Ni wewe wajua. Oh, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu ni wewe wajua. Oh, huduma wangu Yesu, huduma wangu, huduma wangu ni wewe wajua. Ah, maisha yangu Yesu, maisha yangu, maisha yangu ni wewe wajua. Ah, maisha yangu Yesu, maisha yangu, maisha yangu ni wewe wajua. Ah, ndoa yangu, watoto wangu ni wewe Bwana wajua. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa wafalme, ninakutukuza na ninakuinua ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Nakabidhi Mfalme ibada hii mikononi mwako tunapoenda kushiriki. Omba Bwana wa majeshi ukanitumia kama chombo ni kwa ajili ya ibada hii. Nalibariki neno lako tunaposhiriki. Naombea kila mmoja anayepata neno lako na atakayekuja kulipata Mfalme, wote walio kwenye taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya. Na wakabidhi wote mikononi mwako Mfalme. Nitumie kama chombo tunaposhiriki neno hili. Bwana ukatawale. Naomba Bwana ukatawale kila mmoja wanayesafiri na kataana na kila roho zote za ajali. Devil worshippers, Illuminati, Freemason. Madhabahu yote ya kuzimu Mfalme yanayotoa watu kafara, Mfalme ninakatana na ibada zao katika jina la Yesu. Ubarikiwe Bwana na uinuliwe milele. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Amen. Karibu sana wote mnaonitazama kupitia kwenye runinga, wale mnapitia kupitia mitandao yote ya kijamii, Facebook, YouTube na kule kwa TikTok. God bless you so much for joining in. Mungu wa mbingu awatende mambo makubwa. Basi anayekuja live kwenye ibada ya siku ya leo, jina langu ni Apostle Daniel HM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry, na Bwana amenibariki pamoja na jamii yangu. Basi karibu sana wote tuweze kuungana pamoja kwenye ibada hii, na ninataka kuongea kuhusu topic ambayo ama kichwa ya leo ni kuhusu dealing with evil blood covenant. Wakati mwingi msimu wa Krismasi, hapo ndipo watu wengi huwa wanasafiri kuelekea kule bara, wengine wanasafiri kuelekea sherehe mbalimbali, na hapo ndipo pia milango ya kuzimu hufunguliwa ni kwa ajili ya kutoa watu kafara. Vile vile katika jamii nyingi zile ambao bado asijamjua Mungu, ndipo zinatoa kafara kwa ajili ya hiyo jamii. That's why today I'm talking about dealing with evil blood covenant, magano ya damu mabaya. Thank you so much wale watu wa TikTok, naona mnaingia kwa wingi. God bless you so much na tutabarikiwa. Basi tuende pamoja katika neno la Bwana katika Hebrews chapter number 13 and verse number 20. Hebrews kwa wale ambao ni Waswahili wetu wa Tanzania, Mombasa, basi ni Waibrania mlango ule ni wa 13, aya yake ni ya 20. Hapo ndipo ningependa tusome na tutakapokuwa tunakuwa wenye kubarikiwa kwenye ibada ya siku ya leo, na ninajua ya kwamba Mungu wa mbinguni ataenda kutubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua nami katika Hebrews chapter number 13 verse number 20, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Hebrews ni Waibrania. Amen. Bwana asifiwe sana. Iwapo basi umepata, tutasoma pamoja. Fasoni yangu ningependa ufungue pia pamoja na yako. Hebrews chapter number 13 verse number 20. My version inasema hivi, 13:20 inasema, Mungu Amefufua Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mchungaji mkuu wa kondoo kwa sababu ya kumwaga damu yake iliyothibitisha agano la milele. I'm talking about evil blood covenant. So neno hili la Bwana ni Paulo anaongea na kanisa la Waebrania na akawa anazungumza kuhusu blood ama agano. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu amemfufua Yesu Kristo ambaye ni mchungaji mkuu wa kondoo kwa sababu alimwaga damu yake iliyothibitisha agano la milele. Kwa hivyo blood ama damu hufanya maagano. Amen. Mungu alifufua mwanae ambaye ni Yesu Kristo aliyethibitisha agano jipya. And that's why we have new covenant. Katika Biblia Takatifu tunasema ya kwamba tuko na Old Testament and na New Testament. So kulikuwa na Old Testament ambao ni kafara zilikuwa zinatolewa za damu za wanyama na zingine nyingi. Sasa kunapokuja pia Mungu alipotaka kutengeneza maagano mapya, alimtumia mwanaye Yesu Kristo akamwaga damu yake so that kuthibitisha agano jipya. Kwa hivyo hakuna maagano yanaweza yakafanyika pasipo kuhusika na damu. Amen. So katika msimu wa Krismasi watu wengi wanaenda katika manyumbani mwao ama wanaenda katika bara ni kwa ajili ya kusherekea. Kuna jamii ambayo unakuta ya kwamba huo mzimu ndio wanachinja kondoo, mbuzi, aina yoyote ile ya mnyama inayochinjwa kwa ajili ya kufanya maagano. So long unapoenda popote kule ni kwa ajili ya sherehe. Unapokuta kwamba kumechinjwa, usiwe mwepesi wa kukula chochote kilichochinjwa usipojua imechinjwa kwa niaba ya nini. For example, ukienda katika sherehe ambao ni harusi imefanywa, ng'ombe zinaochinjwa pale zinachinjwa kwa niaba ya ila harusi. Unapoenda katika ordination, ng'ombe zinachinjwa kwa ajili ya hiyo ordination. Kwa hivyo lazima ujue kwamba hii agano inayofanyika hapa inafanyika agano aina gani. Na ndiposa devil worshippers, Illuminati, Freemason, mzimu wameinua madhabahu, wametoa kafara kupitia nini? Barabarani. If you want to prove, nenda kwenye ajali imefanyika, uone kama utapata damu imemwagika pale, na kama itamwagika pale, na kama kulikuwa watu wamekufia pale, hakuna damu, inaendanga wapi? Ni nini? Ni hizi zinakuranga hiyo damu? That is the covenant the devil worshippers, Illuminati, Freemason, Masonic Temple made kupitia ajali barabarani. Na ndio unakuta kwamba wakati mwingi tutaishi tukilaumu madriver walilewa ndiposa wakaendesha gari na nini na nini, lakini tunakuta kwamba bado hiyo mistake inarudia. Unataka kuniambia walevi wote ndio wanaendesha gari barabarani? Mpaka zile private wote wanakuanga walevi? Kwa nini bado katika hata licha kwamba maaskari wako barabarani wa traffic wanaohakikisha kwamba magari zilizo sawa ndio zinapita barabarani, kwa nini basi unakuta kwamba bado hizo ndizo zinazo bado magari zinafanya accident? Because there is a covenant ambazo zinazofanyika kupitia mizimuni, kupitia madevil worshippers, kupitia Freemason, wanatoa wanadamu kafara. When you go on YouTube, Maximum Grace TV, kuna ibada ambayo nilikuwa nafanya deliverance pale. Madevil worshippers wanasema ya kwamba wakati wao wanapoenda katika barabara kufanya ajali ama accident, wanahakikisha ya kwamba kuna fedha ama kuna dhabihu zinazotolewa kuzimuni, ndiposa wanapokuja kwenye barabara watafaulu kufanya maagano yao. Lakini angalia Wakristo wengi wanaposafiri hawajui hata kutoa sadaka ni kusema aje. Wao wanajua kusema pastor, Wanatutabiri. Wewe kaa na pesa zako. Kitu moja mimi huwa nasema hivi, utakapoenda ukufe barabarani unakufa wewe, sio pastor anakufa. Are you getting what I'm saying? Ni wewe mwenyewe kuamua. Either you make covenant with God or you not, do not make it. Biblia inasema ya kwamba Mungu alifanya agano jipya kupitia mwanaye Yesu Kristo. Anasema mchungaji mkuu. Kwa hivyo ndiye aweze kufanyika mchungaji mkuu, ilimbidi ya kwamba aweze kutoa damu yake. Sasa wewe unaosafiri, unaenda bara kwenu, ni nini umetoa kwenye madhabahu ya Mungu? Maana wale wa kuzimu waweza kutolea tayari dhabihu. Wanakungojea kwenye ajali hiyo. Wanajua vile watakutoa kafara wewe. Wamejiandaa vile watatoa mtoto wako kafara. Wamejiandaa vile watatoa mume wako, mke wako. Wamejiandaa vile watakayetoa dhabihu wazazi wako. Wewe unayesafiri, ni nini ambacho umetolea Mungu kwa ajili ya kwamba umemtolea Mungu pale kwa madhabahu yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vyema uelewe ya kwamba madhabahu yanakuwa yakinena kwa niaba ya wale ambao inahitaji kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba zile kafara huwa zinanena kupitia damu. Na hiyo damu ndiyo inakuwa ya kwamba inatoa kafara ili inene, ili itimize maagano yake. Na ndio posa Yesu Kristo alipotolewa dhabihu aliweza kuwa mwenye kunena. Maana inasema kwamba damu ya Yesu inanena kuliko ya Abeli. Kwa nini damu ya Abeli bado inazungumziwa? Kwa nini haizungumziwi Kaini? Maana Kaini hakumwaga damu. Kaini alimwaga damu ya Abeli. Lakini Abeli damu yake imemwagwa. Na ndiposa maandiko yanasema kwamba Kaini alimwaga damu ya Abeli na Abeli damu yake inanena. Kwa hivyo wakati ambapo dhabihu inapotolewa inaitwa ya damu, inanenanga. I don't know if you understand ya kwamba wanaokufa kwa ajali wengi ni Wakristo. Sijui kama unaelewa hiyo. Umeiona mlevi barabarani? Anatembea barabara mzima. Niambie mlevi mgani ambao umewahi ona amegongwa na gari barabarani? So me one. Lakini niambie ni Wakristo wangapi ambao wanagongwa na gari barabarani na wako very sober, hawachalewa chochote kule. Hakuna pombe wamekunywa. Wako sober lakini wanagongwa, watoto wanagongwa barabarani. Nionyeshe walevi unajua. Amen. Kwa sababu the moment umefanya maagano na Mungu wako, mtu wa Mungu, utaenda mwenyewe nyumbani kwenu na utarudi vizuri. Na usipokuwa mwangalifu, utakapofika pale kwenu utarudi mchini ukakosa hata kazi, because kuna maagano ambayo yatakayofanyika, evil covenant on your family. Wewe utakuta tu labda ng'ombe imechinjwa, mbuzi imechinjwa, unaambiwa kuja tusherekee hii Christmas, hii umetoka mchini, unaitwa yale majina yote mazuri. Sasa hiyo kama wewe ni mwanamke umevaa zile viatu zinaitwa high, ziko hivi. High heels. Zinakanga kung kang kung, zinaimba nyimbo, lakini utarudi kama hauna hata kiatu. Na ukifika mchini utakosa hata hiyo kazi ulikuwa unafanya. Because there is a evil covenant of blood made on your family. And you never know. Wewe uliona tu ni sherehe, ukasherekea kukula. Maamri yameandaliwa hapo. Nyama imechinjwa ya kila aina, unasherekea ukiwa na furaha. Lakini katika maagano hayo unakuta ya kwamba kuna maagano ambayo yamefanyika na ambayo ni evil blood covenant. That's why Biblia inasema ya kwamba Mungu amemfufua Bwana wetu Kristo ambaye ni mchungaji mkuu wa kondoo kwa sababu ya kumwaga damu yake iliyothibitisha agano la milele. Kwa hivyo ndio lithibitishwe agano la milele linategemea the blood. Sasa katika familia ambayo umetoka kuna maagano, kuna damu iliyochinjwa, labda ni ya mbuzi, labda ni ya kondoo, labda ni ya ng'ombe. Na katika ile kuchinjwa kuna mambo ambayo yaliyozungumzwa ya kwamba every year kutakuwa na kutolewa damu. Yaani unakuta kuna familia ambayo unakuta kwamba kila mwaka lazima kutakuwa na mtu anaavya mimba. La sivyo kuna mtu atazikwa On December. Na unakuta kwamba atafuka afikangi 24. Kwa hivyo Christmas huwa yeye hawezi akasherekea, anasherekea akiwa kwa mochari ama kwa jeneza. Kwa sababu kuna maagano ambao yanaitwa blood evil covenant, ya ambayo yaliyotolewa wakati hata kabla hujazaliwa. Na wakati hapo ulipozaliwa wewe ni yule umeokoka, unajiita don't care, you don't want to know. Mimi sitaki kujua, mimi sikuwa wakifanya hayo. Wao kuwa, lakini wanajua wao walifanyia nani. Wewe ukuwa kama Mary, lakini wao wanajua walifanyia nani. Uzao wa Kimengere. Acha nitumie hiyo jina. Wewe unajua familia yenu inaitwa aje? Sasa katika ile covenant ndio iweze kuthibitishwa ni maagano hayo kwa sababu ya kupitia damu. So kuna familia ambayo unakuta kwamba wakati wa mizimu wa Krismasi lazima kutakuwa na kuchinjwa, na kunapochinjwa wote mnaitwa nyumbani mwende kusherekea. So unaitwa hata kama uko kazini, unaambiwa omba nafasi ukuje. Unaenda unasherekea pamoja, mnakula hizo nyama na nini na nini, lakini mwishowe hakuna ndoa. Nyinyi wote hakuna mtu ameolewa, na mwenye ameolewa na anapembelezanga mzee, lakini mzee bado haingiangi box. Hata anajaribu kumpepa kwa mgongo, apepeki. Sijui kama umeiona mtu anavumilia ndoa mpaka hiyo ndoa anasikia kabisa iache, lakini anashindwa, anasema acha nivumilie tu watu wasione nimeachwa. Lakini si kwamba anataka kuwa hapo, anakuwa hapo kwa sababu ya kile ambacho haipo anachoona mbele. Evil covenant blood. Sasa damu aina gani ambaye inaonena katika jamii unayekwenda ama jamii ambayo uliyozaliwa? Ni damu aina gani ambayo inaenena? Hebu tuende hapo katika Hebrews chapter number 9 verse number 22. Hapo ndio nataka tuzungumzie sana Hebrews, ndio inaweka hiyo mambo wazi. Chapter number 9 verse number 22. Biblia inasema hivi: naam, kadi ya sheria karibu kila kitu chaweza kutakazwa kwa damu, na dhambi nazo zaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa. Yaani kila kitu kinatakazwa kupitia nini? Damu. Mpaka kupitia damu hiyo inaondoa dhambi. Kwa hivyo ndiposa sisi kama Wakristo tuweze kuondolewa damu, kuliuzika damu ya Yesu Kristo. Na ile damu ya Yesu ndio iliondoa dhambi kwetu. Kwa sababu damu yetu na damu ya Yesu Kristo ziliungana, ndiposa ikaosha dhambi zetu. Are you getting me what I'm saying, my brother and my sister? Sasa katika ile blood, iwapo inaondoa dhambi, na je, kama damu iliyotolewa kwenye jamii, damu ambayo imetolewa kwa ajili ya barabara, itakosaje kuondoa watu wai? Itakosaje kuondoa watu kwenye ndoa? Itakosaje kuondoa watu kwenye maisha mazuri? Itakosaje kuondoa watu kwenye huduma? Itakosaje kuondoa watu kwenye ndoa? Itakosaje kuondoa watu kwenye masomo? Itakosaje kuondoa watu kwenye kazi? Itakosaje kuondoa watu kwa amani? Kwa kila kitu. Biblia inasema kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maandiko yanasema katika kwa kila kitu utakazwa kupitia damu, hata kuondoa dhambi kupitia damu. Kwa hivyo Yesu Kristo anatoa damu yake kwa ajili ya ukombozi wangu mimi na wewe. Na kama je, Yesu Kristo alitoa damu yake kwa ajili ya kutukomboa, na devil worshippers, Illuminati, Freemason and that kind of a evil covenant, iwapo watatoa hiyo kafara ya damu, ni nini ambacho unachokitarajia kutoa? Maana iwapo watatoa kwa niaba ya watu kufutwa kazi, if you want to prove me wrong or all right, ongojea January uone ni watu wangapi wanafutwa kazi. Angojea January uone ni watu wangapi ambapo wanayeweza kufukuzwa kwa ndoa. Nilikuambia hapa, wale unayofuatilia ibada za kwangu, Mwezi wa Disemba mwaka wa 2025 nimeona watu wakubwa wanasiasa wakifa. Kama unakumbuka, God bless you. Nilisema mwezi wa Disemba 2025 kuna wanasiasa wanakufa. Disemba. Basi ninakuambia hii naye pia uelewe. Na siku zote nasema anayepuuza apuuze, anayeshika na ashike imsaidie yeye. Ya kwamba kuondoa dhambi ilihusika damu ya Yesu Kristo. Basi katika msimu wa Krismasi unaposafiri ukumbuke ya kwamba watu ambao ni waabudu sanamu wasatoa dhabihu zao kwa ajili ya kumwaga damu yako. Hiyo nao usisahau. Mwingine anaweza akasema kwani mimi wananijua? Basi hawakujui, lakini damu yako inajulikana. Na utajuaje inajulikana? Pale walipoweka black spot, hapo ndipo itaondolewa, na hapo ndipo utajua ya kwamba damu yako inajulikana. Sijui kama unaelewa. Wakati unaposafiri ukiwa kwenye basi lako, kwenye lori lako, popote kule unachotumia chombo kile unachotumia kusafiri, wachana na ndege. Sasa naongea barabarani. Umeiona kila mahali, kuna mahali unakuta kona ingine ambayo iko very sharp, alafu unakuta pale wameandika black spot ahead. Umeona barabara kama hizo? Sasa katika ile black spot ahead watu kufa sana, because tayari madevil worshippers, Illuminati na wale waabudu wote wa miungu na sanamu zao wameinua madhabahu pale. Wachana na kile kibao kimeandikwa. Katika maagano ya damu yamefanyika katika hiyo barabara. So katika ile clip ambao ninafanya deliverance kuhusu kukomboa mtu kutoka kwa ajali, huyo mwenye ninakomboa hapo ni devil worshippers agent, na ameua watu zaidi ya 8 kila barabara. Nenda kwa YouTube Maximum Grace TV, iko hapo hiyo clip. Na katika ile kutoa wale watu kafara, ina make sure ya kwamba watatoa watu kafara, hakuna ajali inaweza kafanyika kama wameuzika kukosa kufa na mtu, na lazima waweke wenyewe, aita akufe mmoja ama akufe watatu ama wakufe wanane, vile wataamua wao, wanaweka covenant hivyo. Wanasema kwamba tunataka watu kiasi fulani, na wakati ambapo ile ajali isafanyika hivi, ile damu inachotwa saa hiyo, na inachotwa kupitia kuzimuni. Hautaona anayechota, lakini hiyo damu inaenda mpaka kwa mitungi yao. Na wakati wasachota hiyo damu, bado hiyo ndio inatumika kufanya agano itipitishe. Wakati ikisatipitika pia watafanya nyingine, na ndio unakuta kwamba iwapo walifanya accident mahali fulani, wataacha hapo, watasonga mbele kidogo, na wakitoka hapo wataenda mahali pengine, because they are making evil blood covenant. Na covenant yao si ya kuweka watu wai, ni ya kuua. Sasa my brother and my sister, wakati huu unaposafiri kuelekea bara, kwa wale ambao hawamuelewi bara ni wapi, kule Usago. Wanasema Usago. Amen. Basi unapoenda pale Usago, sijui kama hiyo ni Kiswahili ama ni Kiswahili ya mtaani. Basi uelewe ya kwamba kuna maagano yamefanyika kwenye barabara utakayepitia. Amen. Na wakati hayo maagano yamefanyika, yanafanyika kwa ajili ya kutoa watu kafara. Na ndio maana kuna maandiko yanasema aje ya kwamba kila kitu kilitakazwa kupitia damu, na kuondoa damu ilihusika bado katika kuondoa dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mitego hushika hata wale wasiyekuwemo. Kwa hivyo hata kama hukuwa umepangiwa katika kuhusika kwa hiyo ajali, utakapohusika kwenye hiyo barabara Utapatikana kwa hiyo mtego wa ajali. Kwa sababu ya nini? Wametoa kafara zao. Tayari wasatoa evil covenant yao. Wamesatoa damu ya kafara. Na hiyo damu wameuzika kutoa ni kwa ajili ya watu. Na unakuta kwamba wakati kutakapofika tarehe 24, hiyo wakati wa usiku, gari mingi zitafanya accident na watu wengi watakufa. Quote this on your diary. Kwa sababu watatoa kafara. Na nimekuta kwamba sasa wakati huu wa Krismasi ndio wanatoa zaidi kuliko nyakati zingine zote. Kwa sababu ya nini? Hizi ndizo nyakati watu wengi usafiri. Na devil worshippers they know so. Amen. Na tukienda katika Hebrews chapter number 12 verse number 4, 12 verse number 4, Hebrews. Hebu tusome na wewe hapo. Maandiko yanasema hivi katika my version, maana katika kupambana na dhambi nyinyi mmechapigana mpaka kiasi cha kumwaga damu yenu. Katika hiyo kwa ajili ya hiyo dhambi hatujapigana kiasi ya kumwaga damu, lakini Yesu Kristo amepigana kwa ajili ya dhambi kiasi cha kumwaga damu yake. Ndiposa tukaweze kuokolewa, ilimbidi ya kwamba Yesu Kristo atoe damu yake. Unajua Christian, let me talk with you Christian. Wale waabudu sanamu wamewafumba macho na kuwafumba fikra zenu. Mnapoambiwa ukweli, fikra zenu zimefumbwa, ndiposa msifahamu ukweli. Na ni maana maandiko yanasema ya kwamba my people perish because of lack of knowledge. Sasa kwa sababu hiyo basi madevil worshippers wamefunga Wakristo mawazo yao wasifahamu ukweli. Wako na Biblia lakini hawaisomi. Mkristo uko hapo, Bwana asifiwe. Kutoka Monday ilipoanza, ulipotoka kanisani Sunday na Saturday, siku ngapi umesoma Biblia na uko nayo? Lakini unangoja Sunday upige hivi, upanguze vumbi, uende tena pastor akwambie fungua Matthew chapter number 4 and verse number 5, msome hapo. Mkimaliza ufunge tena Biblia, tena uweke kwa habari kama wewe ni mama, hata ukumbuki uliweka hapo mpaka tena Saturday jioni tena ndio unapangusa, unatoa vumbi. Lakini wale wanaoabudu miungu kila siku wanatoa kafara, na hawana shida kutoa hata kafara za watoto wao. Lakini Mkristo niambie, kutoka Monday mpaka Monday, ni lini ulitumia bishop wako ama pastor wako dhabihu? Kimwambia nimetuma hiyo ni kwa ajili ya kulinda uhai wangu? Hakuna. Unaitonga Mkristo don't care. Yule anaonanga pastor ni wakora, wananyang'anywa pesa. Nani alikwambia pastor anategemea sadaka yako? Na kama sadaka yako ni mzuri, kaa nayo. Kama unafikiria pastor ilifanya pastor aitwe pastor. Lakini angalia ni wangapi wa Kristo wameingia jeneza katika hiyo ugumu wenu tu. Amen. Sasa ni vizuri mtu wa Mungu aelewe ya kwamba kuna maagano ambayo yanayofanyika yanaitwa evil blood covenant katika Kizungu. Sasa maandiko yanasema kwamba alipambana kupitia damu yake ili tuokolewe. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba mi naomba tu ni Sauli Mkristo yeyote anayenisikiza siku ya leo, ya kwamba kabla hujasafiri, kama uko na masikio shika hivi, kama uko na bili shika hivi. Kama kabla hujasafiri, nenda kwa pasta wako. Wacha kuona anakunyang'anya. Jeneza inanunuliwa zaidi ya 20,000, jeneza moja hivi. Na huwezi pelekea sadaka pasta 20,000. Sasa kabla hujasafiri, nimesema kama uko na masikio ushike hiyo masikio. Nenda kwa pasta wako, toa dhabihu yako hapo. Mwambie hii nimetoa Kwa ajili ya kusafiri. Hata si lazima umwambie, wekelea kwa madhabahu. Maana waabudu sanamu wasawekelea kwa madhabahu yao, wanakungojea barabarani. Na ukipuuza puuza, life is yours and life is you to choose. Unajua ninapendanga Ruto kwa kitu moja. Ruto unajua anakaanga kama Mungu. Promises za uongo. Na hata hatujui kama zitatimia lini. Anasemanga, "Hey, nitajenga barabarani kutoka mahali fulani, barabara nitajenga mpaka," anaweza kukuambia hata mpaka damu, mpaka maziwa atakuwekea kwa nyumba. Lakini utaongojea. Lakini kwa kweli hatujaiandama Mungu kwa nini alisema atarudi na hajawahi rudi. Amen. Unajua Ruto hakuna kitu hawezi promise. Anakaa kama Mungu tu. Promises, promises, na hata hatujui zitatimia lini. Na ukimsikiza asemangi atafanya lini. Anasemanga nitafanya. Amen. Sasa ni vizuri uelewe ya kwamba na wewe haya mambo ninayokuambia, nenda toa dhabihu kwa madhabahu kabla hujasafiri. Lakini ukipuuza it is okay. Mimi nakufundisha, hata nimelipa gharama yangu hapa. Si wewe umelipa hii station nahubiri. Kwa hivyo ninakuambia tu ukweli. Kwa hivyo sikupembelezi ili utoe sadaka. Nakuambia ukweli na ukweli ukuweke huru. Unajua Christian mnataka ile injili ya kupembelezwa. Hii ndugu yangu, dada yangu, so what? Wangapi mmekufa mmeingia jeneza? Na mkiitwa brothers na sisters bado. Na bado kwa matanga tutakuja bado sisi pastors. Sasa tunasema huyu sister alikuwa mzuri sana, tulimpenda sana, lakini Mungu akampenda zaidi. Sasa Mungu sijui nani alisema akipenda zaidi anaua. Eh? Bwana asifiwe. Amen. But wale ambao walio na ufahamu, basi wafahamu haya ya kwamba kabla hujasafiri, nenda kwenye madhabahu ya Mungu na wewe ifanya ibada, ni kwa ajili ya kufanya maagano mapya na kwa ajili ya safari yako. Amen. Katika Revelation chapter number 17 verse number 6. Ufunuo chapter number 17 verse number 6. Tusome hapo na wewe. Revelation ni Ufunuo wa Yohana 17 mstari ule wa 6. Biblia inasema hivi: nikamwona huyo mwanamke amelewa damu ya watu wa Mungu na damu ya watu waliouawa kwa sababu ya kumsujudia Yesu. Biblia inasemaje? Huyu ni malaika anaona. Na anasema ya kwamba nimemuona mwanamke ambaye amemwaga damu. Damu ya kina nani? Amesema damu ya wenye dhambi. Biblia inasema damu ya watu wa Mungu. Na ndio maana nakwambia ya kwamba wale ambao wametolewa kafara ni wale Christian. Kwa sababu Christian they are don't cares. Yaani kwa Wakristo 100 ni mmoja hivi anaelewa hili neno na anafanya kabisa ya ukweli. Lakini 99% ni wale wa kupuuza na kuona pastor wanawanyang'anya, na kuona pastor ni wezi, na kuona pastor anamsaidia kulipa nyumba, na kuona pastor anamsaidia kuvaa vizuri. Ukiona pastor amevaa vizuri unasema hiyo nguo ni yako, na wewe ulitoanga 50 kwa kanisa, lakini bado unasema hiyo nguo na pastor amevaa ni yako, na hujainunulia pastor wako hata vest umpelekee, hujaimnunulia hata kasoksi hivi ka 50 umpelekee, lakini uko hapo kuimba tu, he, pastor wetu anavaanga nguo zetu, na hata afai nguo yako, hata vile anavaa hujui. Lakini kama uko na ufahamu, basi enda kwa madhabahu ya Mungu, yale ambao unayeabudu, yale madhabahu unaona yaliyo na nguvu, nenda ujitolee dhabihu yako unaposafiri kwa ajili ya watoto wako, unayesafiri kwa ajili ya familia yako, unaposafiri kwa ajili yako maisha yako mwenyewe, ili unaposafiri ufike salama na urejee salama mjini. Na ndio maana nikisema kwamba nimeona mwanamke ameroa na nini? Damu. Damu ya kina nani? Ya watu wa Mungu. Haleluya. Anasema vizuri, wacha nirudie hapo. Nimemuona huyo mwanamke amelewa damu ya watu wa Mungu na damu ya watu waliouawa kwa sababu ya nini? Ya kumsujudia Yesu Kristo. Kwa hivyo hawa watu waliuawa kwa sababu ya nini?
Ya kumsujudia Yesu Kristo. Sasa wakati ambapo umeokoka, uelewe ya kwamba katika kuokoka kwako umefanya uadui na mfalme wa giza. Na kwa sababu umefanya uadui na ufalme wa giza, utakutafuta. Na katika kukutafuta kukupeleka wapi? Kuzimuni. Na ukupeleka wapi? Kaburini. Na ukupeleka wapi? Katika maisha hautawahi onana tena na maisha mazuri. Sasa hayo ndiyo mbinu ama hiyo ndiyo njia ya watu ambao wa kuzimu wanaofanya. Kwa sababu umetoka kwao, watatafuta vile watakupigana, watakupiga. Na ndio maana wale wako kwa upande wao hawana shughuli na wao. Kama mtu ni mlevi si ni wao, hana shida na wao. Wanamtafuta mpeleka wapi na ni wao. Wewe unaweza kuta unatafuta mke wako na mke wako uko naye kwa nyumba. Hakuna. Wewe tafuta mtoto wako na mtoto wako wako na wewe kwa nyumba. Unatafutanga mtu mwenye hayuko. Unampigia simu ingi. Sasa kwa sababu nao umeokoka ukamwacha adui, ukamwacha ufalme wa kuzimu, ukamwacha mfalme wa giza. Sasa anatafuta, maana mbinu yake kwa simu hakupati, anakutafuta in the spiritual realm. Na anapokutafuta in the spiritual realm, anakutolea kafara. Na kafara anaitoa ni kafara ya damu. Na damu anaitoa ni kwa ajili ya kutafuta uhai wako. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati ambapo anapofanya hiyo ibada, ana target vile atakutoa uhai, vile atakutoa kwa ndoa, vile atakutoa kwa kazi. One time kukawa na mtu mmoja alikuwa ni manager. Na yule manager alikuwa na mdogo wake. Manager alikuwa ni mwanaume, alafu mdogo wake alikuwa mwanadada. Sasa katika ile yule mdogo akawa anaamka mapema asubuhi, anakuja kwenye ile kiti ya manager wake, anapanguza, anapanguza, anapanguza na kitambaa tu, anachukua tu kitambaa anapanguza, kuonyesha nini? Anamheshimu bosi wake. Sasa katika ile kupanguza kiti, kumba anapanguza akisema ninakuondoa kwa hii kiti. Anaenda kwa kuzimu, anaenda kwa mganga, anatoa dhabihu zake, anarudi anapanguza na hiyo kitambaa na kutoa kwa hii kiti, mimi ndio nitakalia. Muda mchache yule madam ndiye alikuwa manager wa hiyo kampuni. Jamaa akakosa kazi, akakuwa hana kazi. Sijui ni nani alimwambia habari zangu. Anatafuta kazi hapati. Sasa akanitafuta. Kaniambia, mchungaji, mimi nilikuwa nafanya kazi mahali fulani, lakini hiyo kazi sijui vile nilifutwa. Niliwekelewa kesi, nimeipa ngano. Lakini sasa bado sijawahi rudi kazi na kesi haijawahi isha. Hata niko nje kwa ajili ya bondi. Kumbe alifutwa na mwanamke aliyejua nguvu ya damu, akaenda kwa mganga, akatoa damu ya kuku na akatoa fedha. Hapo ndipo alifuta mtu kutoka kuwa manager. Sasa ndipo ninakwambia hivi uelewe ya kwamba haya mambo yako kwenye dunia tunayoishi siku ya leo. Wakati ambapo wewe unakataa kumtolea Mungu kufanya agano na yeye, kuna wale ambao wako tayari kufanya maagano na kuzimu kwa ajili yako wewe ili wakaweze kukutoa uhai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo wanapojitolea wao hawana msaa, my brother. Hawana msaa wale watu wanaitwa kuzimu. Agent wa kuzimu hawana ile mzaa vile Wakristo tunakuanga nayo. Hawajui hiyo mzaa ni nini. Vile tunacheza cheza na Mungu, wao hawachezi kabisa. They are very serious in business. Wako tayari kwa vyovyote vile. Hakuna kitu ambacho mtu anayeabudu miungu anaweza itishwa akose kutoa. Lakini ambia Mkristo atoe sadaka. Ukitaka upunguze watu kanisani, kuwa mchungaji wa kuitisha sadaka. Ukitaka kupunguza watu, waitishe sadaka. Hapo ndipo utajua unanga watu hapo. Ndio utajua the genuine people uko nao kanisani.
Lakini wale waabudu miungu, hata itishwe mke, ananga shida kumtoa. Nimeiombea mtu ambaye anataka kutoa mke wake kafara, na asa pewa fedha. Alikuwa tu na kaduka, au kaduka kakaendelea kakaendelea, kaona hizi pesa zimekuwa hazinitoshi, kabidi aungane na ufalme wa giza wampe fedha mingi. Na wale waabudu miungu yao, kile walikuwa wanataka ni mke wake, hawataki kitu kingine, wanataka mke, maana alikuwa anapenda mke wake. Unajua adui ama wale waabudu miungu huwa wanaitisha kenye unapenda. Kama unapenda mke wako ndio wanahitaji. Kama unapenda mama yako ndio wanahitaji. Kama unapenda mtoto ndio wanahitaji. Kama unapenda yeyote yule unayependa ndio wanakuitisha. Hawatakuitisha kenye upendi. Maana wanajua the best. Hawajui kutoa sadaka ovyo ovyo. Wakati Yesu Kristo anatolewa sadaka, hakutolewa mtu ambao ni mnyonge mnyonge hivi. Hakutolewa mtu mwenye achielewi ama ni wazimu wazimu. Yesu alikuwa very sober, mfalme wa wafalme, na ndipo huyu alitolewa kafara. Kwa hivyo naye waabudu sanamu wanajua kutoa sadaka vitu vizuri, na ndio maana wamefunga wale watu waokofu wasielewe sadaka ya maana kwa Mungu. Hebu angalia kutoka Januari ilipoanza mpaka leo, sadaka aina gani umetoa? Ukihesabu every Sunday, wale watu wa Sunday, sadaka kiasi gani ambao umetoa mpaka kufikia mwaka huu tunapoenda kumaliza. Piga hesabu yako uone kama imekanyanga hata 3,000 sadaka za mwaka mzima. Lakini wale waabudu sanamu wametoa mpaka watoto wao, wametoa mpaka wazazi wao. Kwa sababu ya nini? Wanafanya maagano ya damu. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri uelewe ya kwamba the evil blood covenant wanaifanya, wanafanya wakiwa na sababu ya kuifanya. Kuna wale watafanya ni kwa ajili wote mtakaporudi mjini mfutwe kazi, dada yako afutwe kazi, ndugu yako afutwe kazi, ili mfanane. Unajua kuna wengine ambao wamefungiwa, vile alienda tu nyumbani kule Usago ama bare bara, baada ya kukula wakasherekea pamoja. Aliporudi mjini hajawahi fikiria hata kurudi kwao. Alifukuzwa, akafukuzwa kutoka kwao. Yeye anasemanga ninaogopa kwenda kurogwa, na kumbe alirogwa asirudi kwao. Amen. Alirogwa asirudi kwao, lakini yeye anasemanga mimi naogopa kwenda kwetu, nikienda kwetu nitarogwa. Kumbe ulirogwa kabisa ndio usirudi. Na kwa sababu wewe uelewi kupigana na hizo evil blood covenant, wewe bado uko tu kanisani, haufuati masharti ya Mungu vile pastor anakufundisha, hufuati Biblia vile inasema. Sasa uko hapo tu. Amen. Tunapoenda kumalizia neno lake Bwana, tuende katika kitabu cha Zakaria chapter number 9 verse number 11. Unajua mtu wa Mungu, katika maisha tuliyo nayo siku ya leo ni maisha ambayo ni digital. Amen. Na the moment pia tuko digital, tumeimprove katika technology, ndivyo hata Samia anasemanga kwamba viumbe vya Kenya, na ukweli ni viumbe. Nasema vile viumbe vya Kenya, mambo ya technology wameenda sana. So katika hiyo mambo inayoendelea katika teknolojia, vile unakuta mpaka watu wanawekwa kwa chenesa wakiwa hai, hiyo ni teknolojia. Sasa naye katika mizimuni pia wameimprove teknolojia yao, wanakutoa kafara kabla hujasafiri.
Zakaria chapter number 9 verse number 11. Hebu soma hapo Biblia yako. Biblia inasema in mafaso ni hivi. Mwenyezi Mungu asema hivi: kwa sababu ya agano langu nanyi, agano lilithibitishwa kwa damu, nitawakomboa wafungwa wenu walio kama wafungwa katika shimo tupu. Bwana asifiwe. Anasema aje katika Biblia? Katika agano langu la damu nitawakomboa wafungwa waliofungwa kwenye shimo tupu. Swali ni je, kwa nini hakuwafungua tu awafungue bila kufanya agano? Because blood covenant speak. Maagano ya damu zungumza. Bwana asifiwe sana. Na katika ile kuzungumza ile maagano ya damu, let me tell you, there is no power in the altar without blood. Because blood have love, life. Hakuna mnyama unakuwa uhai pasipo damu. Uhai uko ndani ya damu. Ndivyo Biblia inasema, ni Exodus. Inasema ya kwamba uhai uko kwa damu. Kwa hivyo ndio uhai upatikane kwenye madhabahu, lazima kuhusike na damu. Ndiposa Mungu alimtoa Yesu Kristo ahusike kuwa sadaka ya damu kuleta uhai kwenye madhabahu yake. Waabudu miungu wanatoa kafara kwa ajili ya nini? Damu imwagike kwa ajili ya kuleta uhai kwenye madhabahu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaleta uhai kwa madhabahu yao kupitia sadaka za watu, damu ya watu. Sasa ni vizuri uelewe ya kwamba iwapo wanatoa kafara ni kwa ajili ya kumwaga damu ili ilete uhai. Je, iwapo watatoa kwa ajili ya kuweza kutoa uhai wako, je, watashindwa? Watashindwa kutoa hiyo damu? Na ndio maana mtu wa Mungu, unaona ya kwamba accidents zinaongezeka baada ya siku kwa siku, saa na baada ya saa, kwa sababu ya kwamba kuna wale ambao wako kwa ajili ya kutoa sadaka, wako kwa ajili ya kutoa watu uhai. Amen. Amen. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba ni vizuri uweze kuelewa ya kwamba Mwenyezi Mungu asema hivi, kwa sababu ya agano langu nanyi, agano lilithibitishwa kwa damu. Kwa hivyo kuthibitisha agano ni damu inahusika. Excuse me. Ni damu inahusika ili kuthibitisha agano. Haiwezi ikaitwa agano pasipo damu. La hasha. Damu inapotolewa, hapo ndipo hiyo damu inapotolewa, hapo ndipo sasa kunaitwa agano. Wakati mtu ambaye anaitwa Jacob alipokuwa anasafiri kwenda kwa Laban, katika kitabu cha Genesis, maandiko yanasema ya kwamba akaweka jiwe na akalalia ile jiwe, akasema ya kwamba hapa ndipo nitakapoenda, unilinde na nirudi nikiwa salama. Si nikusomea hapo? Maana ni vizuri uelewe ya kwamba kuna mambo mengine ambao katika kitabu cha Genesis chapter number 28 verse number 20 inasema, kisha Yakobo akaweka nadhiri akisema, iwapo ee Mwenyezi Mungu utakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu, ukinipa chakula na mavazi, ili nirudi nyumbani kwa baba yangu salama, basi wewe Mwenyezi Mungu utakuwa ndiwe Mungu wangu Nawe jiwe hili nililosimika hapa kama nguzo litakuwa nyumba yako Mungu, nami nitakupa sehemu ya 10 ya vitu vyote utakavyonipa. Huyu ni Yakobo. Wakati Yakobo alikuwa anasafiri anaenda kwa angoli yake ambao ni Laban, anaweka nadhiri na Mungu na akamwambia ya kwamba iwapo nitakapoenda, jiwe hili nimelizimika hapa, basi niende na unipe mavazi, unipe chakula. Alifanya agano na Mungu kupitia nini? Nadhiri. Na Mungu maana anaheshimu nadhiri, anaheshimu agano, alikubaliana na Jacob. Naye akaenda akasafiri, na alimlinda na akamfisha vile alivyosema. Naye aliporudi alifanya ibada ya kuinua madhabahu pale. Sasa ndiposa ninakwambia ya kwamba kabla hujasafiri ni vizuri uweze kuweka nadhiri na Mungu kwenye madhabahu yake. Nenda ukajitolea dhabihu ya kwamba nimetoa dhabihu hii, Mungu, ninaposafiri kwenda bara, unilinde, unifishe, unilishe, nirudi nikiwa mzima. Utakaporudi tena mjini, enda utoe sadaka ya shukrani, maana amekulinda na amekufisha. Wengine wamekufa kwa ajali, wewe umerejea ukiwa mzima. Basi ni vizuri urudi kwa Mungu, uende uthibitishe ya kwamba Mungu umenilinda, nimerudi nikiwa mzima. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wengi wanafeli kwa sababu ya mawazo yao, kuchawa na kudanganywa na pastors. Naye mbinu ya Ibilisi imeteka ofa kwa Kristo. Anaonyesha si vizuri kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni kutajirisha pastor. Niliona mwingine anasema ati pastor yeye akitaka gari huwa tunamchangia anunue gari, lakini sisi tukitaka gari anatuambianga tuombe tuamini. Mimi nauliza hivi, pastor kazi ile anayoifanya ndio wewe unafanya? Mara ngapi uliombea pastor wako? Bwana asifiwe. Na swali lingine, Rais Ruto leo, siku ya leo, ile gari anatembea nayo, wananchi wote wanatembea na hiyo gari. Mbona hiyo amlalamiki? Ama hiyo pesa ni yake, amenunua hiyo gari, sio pesa ya wananchi? Na bwana ikikuwa ni pesa ya Wakristo hapo sasa pastor hapo ametabiri watu. Zile gari zote zinafuata Ruto, sio za wananchi. Amen. Nini nataka kukuambia? Ya kwamba when you made a covenant with God, Bwana atakulinda uendapo na utokapo. Utaenda na utarudi salama. Maana katika kusafiri kwako na kurudi, my brother and my sister, itamgharimu Mungu. Itamgharimu Mungu. You can imagine kama ile familia ilipoteza watu 8. Familia moja inapoteza watu 8, wanakufa wote kwa ajali. Jiulize, je, hizo ni cheneza ngapi ziko kwa hiyo familia? Na kama wangeenda kwa Mungu na dhabihu ya hata 5,000, wamtolee Mungu waseme hizi dhabihu tumetoa kwa ajili ya kusafiri kwetu, ingepoteza nini ukilinganisha na chenesa 8, kila chenesa shilingi 20,000? Na hao watu utawaona tena. Afadhali pesa utatafuta upate tena, shamba utatafuta tena, gari utatafuta tena, motorbike utatafuta tena, mavazi utatafuta tena, vitu zote za dunia hii utatafuta tena, lakini uhai huwezi ukatafuta tena, maana huwezi ipata. Uhai ni Mungu peke yake anarudisha, peke yake ndiye anarudisha. Sasa hao watu wangeweza kufahamu, waende kwa Mungu wamtolea dhabihu. Kuna siku moja tulikuwa tunasafiri kwenda Matanga, na tulipokuwa tunasafiri tulikuwa tumekomboa gari.
That time nilikuwa young, nilikuwa tu kakijana kijana hapo. Ile gari sijui ilifanyika aje. Tulifika kwa taracha ingine hapo, tukienda kufuka ikawaka moto. Tuko ndani saa hiyo wote, jamii yetu yote iko hapo. Kuna wale maango, maanti, makazini wote tulikuwa kwa hiyo gari na gari imewaka moto. Sasa niambie, sisi wote tungekufia hapo, ingekuwaje hapo? Na mbona hapo hatusikiangi uchungu kwa ajili ya kununua cheneza, lakini tunasikia uchungu kwa ajili ya kuweza kutoa kwa Mungu. Mimi naomba watu wa Mungu, Mungu aondoe hii roho ya ugumu kwa maisha yetu. Na si kwamba Christian hatuna kitu tunaweza mtolea Mungu, but tuko na ile roho ya ignorance, roho ya kupuuza na kuassume. Mwingine unaweza ukaenda tu kwa pastor wako umwambie, "Pastor, niombee, nataka kusafiri." Hivyo tu, lakini hakuna sadaka utatoa kwa madhabahu. Maombi haitasema ati haitafanya kazi, itafanya kazi of course. Lakini kuna covenant ambayo umefanya na Mungu. Umefanya maagano. Maana maagano ifanyiki kwa maombi, maagano inafanyika kwa kutoa. Maana hata Mungu mwenyewe alifanya maagano kwa kupitia kutoa. Kwani Mungu yeye hajui kuomba? Mungu hakujua kuomba kukuliko? Si Mungu ndio mwenye kila kitu? Lakini anatoa dhabihu ili athibitishe agano, agano la damu. Mtu wa Mungu, ninapoenda kumaliza ibada hii, mimi ningependa nikuombe kitu moja, ya kwamba ni vizuri na vyema zaidi kabla hujaweza kusafiri kuelekea safari unaposafiri, chochote Mungu atakachobariki nacho maisha yako, enda umtolee Mungu dhabihu. Sikwambii enda utoe 100,000, lakini kile ambacho unachokiona kinafaa na unaona kama kwamba hii dhabihu ni vyema nimtolee, tafuta madhabahu yaliyo mazuri, madhabahu yaliyo na nguvu, umtolee Mungu dhabihu kwa ajili ya kusafiri kwako. Na pia usitoe popote kwa sababu ya watu wanatoa dhabihu. Maandiko yanasema katika Deuteronomy ya kwamba na uangalie vyema ni wapi utakapotoa dhabihu yako, usitoe tu popote. Kwa hivyo ni vizuri ujue ni wapi nitakapotoa dhabihu yangu kwenye madhabahu. Mimi nikitaka kufanikiwa maisha yangu, hapa nimefika leo, hata katika kuniona ninahubiri kwenye mtandao, kuniona ninahubiri kwenye runinga, nimehubiri runinga si moja, runinga si moja, na kwetu hakuna mtu hata mmoja amewahi hubiri kwa runinga. Siri ni gani? Nilitambua siri ya kufanya maagano na Mungu. Nakumbuka siku moja mama mmoja alikuja akanitabiria. Kaniambia, nimekuona ukihubiri kwa TV. Maana nilikuwa nimekaa kwa nyumba na nikaona nina watch TV yangu ukiwa unahubiri hapo. Mimi nikashindwa, huyu ananiambia nini na hata sina pesa ya kulipa na ananiambia hivyo. Lakini kwa sababu nilikuwa naelewa the power of covenant, mimi nilitoa tu sadaka nikatuma kwa mhubiri mmoja alikuwa anahubiri kwa TV vile anahubiri siku ya leo. Nikatuma tu sadaka yangu hapo, nikawa ninatuma every month, namtumia support yangu ya kusupport hiyo program. Hata sikujua mimi nikiingia kwa TV. Nikiwa nimekaa tu kwa nyumba, director mmoja akanipigia simu wa Nisi TV. Kaniambia, unajua ofisi fulani iko mahali fulani mahali fulani? Nikamwambia sijui, lakini ninajua hiyo maeneo, labda nikuje hapo niulizia. Kaniambia basi ukikuja fika mahali fulani upige simu utachukuliwa. Mimi nikaenda. Hata nilikuwa na fare peke yake ya kwenda, sikuwa na hata ya kurudi. Mimi nikafika hapo. Nilipofika nikakutana naye, kaniambia nimekuita kwa kitu moja. Niko na program kwa TV 1 hour nitakupatia. Nikaona kama ni ndoto, siku yani umeambiwa kitu ukastuka. Kwanza nilikuwa nimevaa t-shirt nikienda. Sasa nikajiuliza, sasa Nitahubiri nini kwa runinga? Maana sikuwa nimewahi hubiri. Nitaanza aje? Mi sasa unajua ufara ni kitu mbaya. Sikuwa nafikiria studio inakaanga kama nyumba tu ya kawaida. Mi nilikuwa nafikiria ni kitu ingine funny. Sasa aliponiambia tuingie kwa studio, na hata niliogopa kuingia. Nikashindwa kwani hiyo inakaanga aje? Sasa nikamfuata tu. Unajua sasa huwezi mwambia siwezi ingia juu. Na wewe hata wewe unataka usikie kwa studio inakuanga aje. Mimi nikaingia hapo. Nikakuta ninaambiwa kaa hapa. Nikafikiria ni waiting place ninakaa. Kidogo hivi nikaambiwa kuja hapa, ingia hivi. Nikaingia. Kumbe hapo ndio studio ilikuwa. Sasa mimi ninaongea na microphone, nataka itoe sauti na unajua sioni speaker. Sasa sisikii sauti. Kumbe kule ndani kwa studio yenyewe ndio wanasikia kama niko sauti iko sawa ama si sawa. Sasa ndio nikaambiwa sauti iko sawa. Sasa mimi nikajua oh, iko sawa. Sasa nikawa ninaongea lakini mimi mwenyewe sijisikii. Nikamaliza hiyo program. Nikapata simu mingi sana. Nikakuja nikaenda kwa radio. Osotwa Radio. Nilipoingia Osotwa Radio, nilipoingia hapo nikapewa zile headphone, nikawa nimeweka. Sasa wakawa wananiongelesha kutoka kwa hizo headphone. Nilihubiri hapo. Sasa ndio nikaelewa ya kwamba unapofanya maagano, Mungu hufuatilia agano na ulitimiza. Nimehubiri radio, nimehubiri TV, nahubiringi Facebook, nahubiringi YouTube, nahubiri TikTok na nini na nini hizo zote. Kwa sababu ya nini? The covenant I made with God. Na nikafanya agano nikaambia Mungu, usikubali hata siku moja mimi niuliwe na watu. Ati unaenda we ni Mkristo unachinjwa chinjwa na madaktari. Make a covenant with God. Mwambie Mungu usikubali nichinjwe hata siku moja. Si eti kile kinauanga watu wengine na wewe kinakuua. Na wewe ni Mkristo unamjua Mungu. Na kama kansa inaua watu na wewe uko hapo kwa kuuliwa na kansa. HIV inaua watu na wewe uko hapo kwa kuuliwa na HIV. Ajali iko hapo inaua watu na wewe uko hapo kwa kuuliwa na ajali. Huyu Mungu wako ni yupi? Inamaanisha hujamtambua. Maana watu wa miungu hawawezi wakauliwa pasipo Mungu wao awalinde. Niambie mchawi mgani umeiona akiuliwa alafu uchawi wake ikose kumlinda? Hata anapotea unamtafuta anakosekana. Kwa sababu ya nini? Mungu wake anamlinda. Sasa huwezi niambia mimi ni Mkristo na mjua Mungu alafu mimi nakufanga na kama watu wa dunia. Hakuna kitu kama hiyo. Inamaanisha basi kuna mahali watu wa Mungu tumeenda wrong, hatumtambui huyu Mungu wetu. Kwa sababu Mungu anafaa kutulinda. Anasema ya kwamba mimi Mungu nalinda watu wangu. Sasa kama analinda watu wake, atakosaje kukulinda alafu unakufa kufa kwa ajali hapo? Kama umbwa tu inakufanga tu ovyo ovyo. Unajua umbwa inanga kwao inakufanga tu, ni yeyote anaitoa hapo, anaitupa kwa msitu. Ama anaenda anazika hapo. Na wewe ni Mkristo unamjua Mungu, alafu na wewe unataka kuniambia ati unakufanga tu ovyo ovyo. Hakuna. Unakuta tu unapata watoto wanakufa tu ovyo ovyo. Hiyo si mapenzi ya Mungu. Na hapo huwezi niambia ati Mungu alipenda zaidi. Ati sasa ndio maana umekufa. Hakuna. You have to make a covenant with God, my brother and my sister. Nafikiri hapo nimefika, nimekufundisha vya kutosha. Aliye na masikio na asikie, asiye na masikio naye asisikie. Lakini naamini ya kwamba ulikuwa unanisikiza kwa sababu kuna masikio. Basi naomba nimalizie ibada hapo, ndipo sasa niweze kutamatisha ibada hii. Lakini nakuacha na kitu moja nikisema ya kwamba deal with evil blood covenant in your life. Na Mungu atakubariki na atakutenda mambo makubwa. Tutazidi kuungana wakati mwingine na neema ya Mungu itoshe kwa ajili ya kupata muda wa kunisikiza, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Very soon tutarudi kwenye Maximum Grace TV. Tutarudi hapo. Tulikuwa na hitilafu kidogo, lakini soon tutarejea hapo.
Bwana awabariki sana. Wale watu wa World Miracle Star TV, God bless you so much. Wote wa mtandao, social media, God bless you so much kwa kupata muda wenu kunisikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki na awatende mambo makubwa. Nataka niombe ninapomalizia ibada hii. Wewe ambao unasafiri, Mungu akulinde usafiri vizuri, urejee vizuri na Mungu akubariki. Na kama uko hapo hujaokoka, ungependa kuokoka, peana maisha yako kwa Yesu Kristo. Basi rudia maombi ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake. Bwana Yesu, niweke huru na upate kunikomboa. Kuanzia leo mimi nimeokoka na hata nakuamini. Sema amina. Kwa basi ungependa tuombe, nyosha mkono wako ukielekeza kwenye skrini yako. Kama unatumia Facebook, kwenye mtandao yote ya kijamii, unaweza kunyorosha mikono yako ukielekeza kwenye screen. Wale ambao mnatumia runinga the same, na Mungu wa mbinguni awabariki. Wale mnatumia radio, shika hiyo radio yako ninapokuombea, naye Mungu ataenda kukubariki. Baba wetu ishie milele na kutukuza ni kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Naomba kwa ajili ya huyu aliyekuwa ananitazama, aliyekuwa ananisikiza. Naomba mfalme wa wafalme uweze kunena na maisha yao. Naomba Bwana wa majeshi, yeyote ambaye anayesafiri, na muombea ulinzi wako. Nakataa kila evil covenant ambayo imefanyika kwenye barabara zetu, maagano zote mfalme ambaye imefanyika kwenye njia banda. Baba, popote wameinua madhabahu Freemason, Devil Worshippers, Illuminati, Masoni Kitembo, popote wameinua madhabahu kwa ajili ya kutoa kafara watu wako, napinga hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Nazima hiyo madhabahu in the name of Jesus. Nainuka kinyume na kila ibada zao, ibada za kuzimu hazina uwezo na hazina mamlaka. Bwana Yesu, nainua madhabahu yako, katetee watu wako mfalme. Yeyote Bwana aliyesikiza neno hili, aliyeamini, maisha yake yasipotee kwenye ajali. Naomba wanaosafiri warudi wakiwa wazima na sifa zote zikurudie mfalme. Utukuzwe na hata uhimidiwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen. God bless you. Na Mungu awatende mambo makubwa. Kwa niaba ya wote ambao waliofanikisha ibada hizi, basi mimi kutoka kwangu sina la ziada. Na waga nikisema Shalom, God bless you. Mungu awatende mema, Mungu awainue, Mungu awabariki, Mungu awape neema isiyo ya kawaida, Mungu awalinde, mwende salama na mrejee salama wale mnaosafiri. Bwana Mungu atakuwa pamoja nanyi. Mungu awabariki. Tukutane wakati mwingine, wale watu wa mtandao, shalom, shalom, shalom. Tukutane majaliwa yake Mwenyezi Mungu.